Sasa wewe ndugu yangu barobaro, umeoa, umesafiri na umemwacha msichana huku ambaye kwamba msichana na nguvu zake, tena kila mwisho wa mwezi bahati nzuri wapata pesa wamtumia yuwala vizuri. Sasa unatarajia nini wewe? Miaka miwili unamwacha msichana yule, alafu wewe baada ya miaka miwili ndio unakuja. Sasa hii itakuwa ni balaa, kama kwamba 30,000 utaipata wewe kwa mwisho wa mwezi kuliko kusafiri kumwacha mkeo ukachukua jukumu la Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ndio umebeba jukumu, si mke. Sasa wewe umemkimbia, alafu wewe tu unalalamika unalalamika vipi? Mwisho utaambiwa ni dayuth, alafu utasema umetukanwa, kwa sababu dayuth ni mtu ambaye kwamba hajali, hana wivu, hajali na mkewe.
Hana wivu.
Wewe umesafiri, mke umemwacha na nashiba, alafu wewe mwawasiliana tu kila siku, kila usiku tu, halo, umeshindaje? Ndoa watu wameoana, lakini ima mmoja katika wao baada ya wiki moja anasafiri, au ndoa imewezeshwa baada ya siku tatu mume kumbe alikuwa yuko safarini. Wallahi ni kitu kimenishangaza ya kwamba sijui inakuwa kuwaje ya kwamba mtu atayarishe ndoa alafu baada ya wiki moja asafiri, ima mke au mume aoe mara moja asafiri. Mimi ni hali ambayo kwamba inanishangaza hii ya barobaro wenzangu, ya wanaume wenzangu, sijui ni hali tutaifanyia dawa gani? Kwa sababu ikiwa wewe kumbe kuoa kwako ni huko, lengo lako ni kitu gani? Yani lengo ni lipi baada ya kwamba umeoa wiki moja umesafiri? Yani mke yule mmwachia nani? Na sisi tunajua kwamba kuna hudud, kuna limit ya mwanamke kusubiri kwamba mumewe hayupo. Sasa umeoa mke umemwacha hapa, alafu umesafiri, na ukisafiri ukienda zako Bahrain au Saudia ni miaka miwili at least kwa uchache, alafu upate livu urudi nyumbani. Sasa mke huyu atakuwa ameachiwa nani sasa?